Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa tukupana usiku leo ni kuhusiana na kikosi cha Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, ambao wanatarajia kushuka dimbani katika viwanja vya Chamazi majira ya saa 1 kamili jioni kwenda kuikabili timu ya Dodoma Jiji kutokea huko mkoani Dodoma. Je, unadhani leo Azam FC wataweza kuibuka na ushindi kweli mbele ya Dodoma Jiji? Maana Azam Sports Club mpaka sasa hivi wanaonekana kuwa na kiwango kizuri, kila wakicheza mechi ni lazima waibuka na ushindi, na hakuna hata moja katika mechi moja katika upande wa ligi kuu ambayo wameweza kupoteza. Sasa leo Azam FC watashuka dimbani kuikabili Dodoma Jiji kutoka huko mkoani Dodoma. Sasa kabla sija kujuza kiundani zaidi, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama hujaweza kusubscribe tu, ni kusiweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili hata siku nyingine uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi pasipo tabu yoyote. Na habari kubwa tukupanda usiku leo ni kuhusiana matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam Sports Club, ambapo tunaona Azam FC leo wanatarajia kushuka dimbani katika viwanja vya Chamazi saa 1 kamili jioni kwenda kuikabili timu ya Dodoma Jiji. Tunaona Azam wameweza kuondolewa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika na sasa wamesalia kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, ambapo mpaka sasa tunaona Azam Sports Club wanazidi kufanya vizuri sana, kila wanapocheza mechi ni lazima waibuke na ushindi. Mpaka sasa Azam Sports Club wako vizuri kweli kweli. Azam mpaka sasa hivi wapo katika nafasi ya tatu na wana pointi zao 9, lakini huku mpinzani wao ambao anaenda kukutana naye leo Dodoma Jiji, yeye ana pointi zake 4 tu. Dodoma Jiji ana alama zake, ana pointi zake 4, lakini yupo nafasi ya 7 Dodoma Jiji kutokea huko mkoani Dodoma. Sasa leo wanaenda kukutana uso kwa uso Azam Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji saa 1 kamili jioni. Je, unadhani Dodoma Jiji kweli leo ataweza kusalimika mbele ya Azam Sports Club, matajiri wa jiji la Dar es Salaam? Maana Azam sasa hivi ana kiwango kizuri, wako vizuri. Tukumbuke hata mara ya mwisho Azam alipocheza na Singida Big Stars waliibuka kwa ushindi wa mabao 2-1, huku Singida walifunga goli 1 lakini Azam magoli 2. Sasa leo itakuwaje? Azam baada ya kuondolewa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa Afrika, hasira zote wamezileta huku kwenye upande wa ligi kuu ya soka la Tanzania, na ndio maana kila timu atakayocheza nayo ni lazima waibuke na ushindi kwa namna yote ile, kufa na kupona ni lazima waibuke na ushindi. Leo itakuwaje? Dodoma Jiji nao hawataki kupoteza, wala sio wavivu na wala sio wanyonge, nao wanahitaji pia ubingwa na ubingwa kwa nguvu kabisa. Kwa hiyo hapo kitaumana kweli kweli saa 1 kamili jioni katika viwanja vya Chamazi itajulikana, je, matajiri wa jiji la Dar es Salaam wao ndio watakaoondoka na alama 3 au Dodoma Jiji ndio watakaoondoka na alama 3? Kwa hiyo hapo saa 1 kamili jioni kitaumana, itajulikana ni nani mbabe atakayeondoka na alama 3 mbele ya mpinzani mwenzie. Nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, kama hujaweza kusubscribe tu nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu za kimichezo kiurahisi kabisa. Lakini unaweza ukanifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, lakini jina langu naitwa Official Sam na hii ni Sam Media Online TV.